Jamani, nilete hizo spices za pilau, tuharakishe harakisha kabla wageni wachafika. Umeleta sote?
Nimeleta zote.
Ai, Kamonya, siko sote kweli? Hapana, hizi sio spices zote. Leta ile kubwa. Harakisha. Ai, nishikie hii.
Awinja, kwani uko upande gani?
Yo. Ah, hey, mwana. Si mimi nimefikiria unafika hapa saa 8.
Leo hakuna jam.
Hakuna chambo hii mwana, pole yake hata ndo tunatayarisha pilau. Kaa tu chini ungojee ikuwe tayari.
Awinja, unatupikia mbao?
Mbao. Angalia huyu. Mbao gani? Hii ni pilau nawatayarishia. Hizi ni spices za pilau ama wewe haujui viungo vya pilau? Kama hujazo umwambie. Tulikuwa tumeenda kwa kasini yetu huku Machengo Chusi ule Maimuna. Tukapata ametuandalia pilau. Sasa mimi nakwambia ile wakati ulikuwa unauma tu hivi pilau, unatoa mbao unaweka kando. Unameka tena pilau, unauma unatoa kuni, unauma hivi tena pilau, unakula unatoa mbao. Yaani ndio kumbe nikajiambia, yaani kumbe watu ni wachoyo tu na ingredients hapa nje, ila ali pilau inapikwa tu na mambao za kawaida.
Awinja, kinu, stool kiti, rolling stick. Awinja, fimbo. Ndio unatupikia pilau.
Acha nikwambie hata uko na Wacha nikwambie hata uko na bahati.
Hadi drawer.
Nimetafuta ngasi nikakosa. Unajua ningeweka ngasi, ah, hii pilau ingekuwa juu.
Hizo mbao unaongelelea ni specific za kutengeneza pilau spices.
Ai, sio hizi mbao za kawaida.
Hapana. Hata nilikuwa napelekea madhe hii, lakini acha tu nikupatie ndo siaibike.
Royco spices, pilau masala ground.
Iko already in powder form. Wewe ndio nikupika tu.
Oh, imesiakwa tayari.
Wewe ni kupika tu.
Hey, na ni kweli hata inanukia pilau tayari.
Unaongeza hii.
Royco cube beef flavor.
Ehe.
Naongezako kitoko. Hey.
Ladha ya nyama kabisa.
Kabisa? Hey, mwana, asante yake usiende kunitangaza kwa wamama. Unajua vile wanakuanga na umpea.
Hiyo siwezi kupromise.
Ah, wewe wacha. Kaa chini, wacha sasa nikuandalie pilau yenyewe. Enda ndani, leta vitunguu zingine, sufuria ingine kwa sababu tunaanza upya. Sawa. Tunaanza upya.
Sawa.
Ah, utafurahi andi. Oh.